Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi nchini Tanzania, Profesa Anna Tibaijuka amewataka wanasheria wanawake nchini kuhakikisha kuwa wanatetea haki za wanawake, haswa wazee wanaouawa kutokana na imani potofu za kishirikina. Profesa Tibaijuka ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kufungua mkutano mkuu wa mwaka wa Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania, TAWLA.
Ni wazi kwamba katika nchi yenye katiba ya kidemokrasia hakuna tena kitu ambacho kitaruhusiwa kuwabagua wanawake kwa sababu za kimila, za kiimani na kadhalika. Kwa hiyo ndio jambo kubwa. Na nimemalizia hotuba yangu ambayo kidogo kwa Kizungu na mtaipata, lakini pia nimechukua nafasi kuungana na wanawake wanasheria na kuwapa changamoto. Maanake tunazungumzia haki za wanawake katika katiba, lakini sasa hivi wanawake wengi mikoani huko, hasa vikongwe, hali yao hawana imani, hawana usalama wote, maisha yao yanatishiwa, wengi wanauawa katika mazingira ya kusikitisha.
Kwa upande wao, viongozi wa Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA wamesema watahakikisha kuwa wanaongeza nguvu, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka wanasheria vijijini kwa ajili ya kutoa elimu na msaada wa kisheria kwa wanawake.
Mahakama nyingi ziko mijini, haziko vijijini. Kwa unakuta wakina mama wengi hawawezi kwa ajili ya changamoto ya kusafiri na kwenda mbali, hawawezi kwenda kwa ajili ya kwenda kupata haki zao huko kwenye mahakama kwa sababu ya umbali. Kwa hiyo tunategemea kama tutafika huko tutaweza kuwasaidia na wakajua wafanye nini. Na pia kama alivyosema mheshimiwa hapa, tunajikita katika masuala ya haki za binadamu, na hiyo ni katika kuwajengea uwezo kwa kuwaelewesha na kuangalia kwamba haki zinatendeka na zinaonekana kwamba zinatendeka kwa kina mama na watoto ambao ndio hasa tunawategemea.
Tuko katika mikoa mingi kwa sasa hivi kwa kutumia wasaidizi wa kisheria. Tuko Katavi katika wilaya zote, tuko Dar es Salaam, tuko Tanga, Dodoma, Arusha. Kwa tumeanza kwa kutumia hao wasaidizi wa kisheria. Lakini pia kwa kutumia wasaidizi wa kisheria sio wanasheria kamili. Kwa hiyo TAWLA kama chama tuna wanachama ambao wako mikoa sehemu mbalimbali. Kwa pale panapotokea tatizo la kisheria huwa tunawatumia wanachama wetu ambao wako sehemu husika. Na ikitokea kwamba sehemu hiyo hakuna pengine wanachama wetu, tunashirikiana na mashirika mbalimbali ambao wanatoa msaada wa kisheria.
Tuendelee na Kurasa. Watanzania wametakiwa kutembelea vivutio vya utalii vilivyoko nchini ili kufahamu na kujenga tabia ya kuthamini utalii wa ndani hapa nchini. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na wadau wa sekta ya utalii nchini wakati wa semina shirikishi kwa walimu wa shule za sekondari hapa nchini, haswa wale waliopo maeneo ya jiji la Dar es Salaam, kuhusu kuendeleza na kutoa elimu juu ya utalii wa ndani kwa wanafunzi. Wadau hao wameeleza kwamba kumekuwa na ongezeko la watalii wa ndani kutokana na hamasa iliyotolewa na wadau mbalimbali hapa nchini.
Mpaka sasa hivi juhudi tumezifanya na zinaonyesha mafanikio, kwa sababu kati ya watalii wote ambao wa Kitanzania ambao wa Tanzania na wa nje ambao wanatembelea maeneo ya kitalii hapa Tanzania, nusu yao wanakuja pale hifadhi ya Ngorongoro, na yani karibu Watanzania 280,000 kila mwaka wanatembelea lile eneo. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna mwitikio mkubwa. Swala tu ni sisi kuweka msisitizo wa kulitangaza lile eneo ili Watanzania waweze kuhamasika.
Dunia nzima sasa hivi sekta hii ya utalii inakwenda au inakuwa kwa kasi sana. Ndio maana hata katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki elimu juu ya utalii imeanza kutolewa kwa kasi sana, na ninaamini ndani ya miaka michache ijayo watu wengi watakuwa wakifahamu kwa kina juu ya utalii wa ndani.
Wanafunzi wengi hususan shule za mijini hawajui mazingira ambayo vivutio vya utalii vilipo, kwa sababu kusafiri mpaka kule aweze kujua na umuhimu wa kuvitunza ni gharama, hivyo wazazi wengi wanashindwa. Kwa hiyo unakuta tunawafundisha tu watoto kuhusu utalii, simba hajawahi kumuona, hajaona Ngorongoro Crater, kwa hiyo wanakariri. Laiti kama wangekuwa na uwezo wa kusafiri maeneo mbalimbali ambayo ni vivutio vya watalii, basi ingekuwa ni rahisi kujua umuhimu wa kuvitunza vile vivutio, akijua kwamba vitamwajiri yeye siku zijazo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wanachama wa chama cha wananchi CUF wilaya ya Kinondoni wameshauriwa kuwa mfano wa kukataa rushwa haswa katika nyakati za chaguzi mbalimbali ili kuwa mfano wa kupinga rushwa hapa nchini wakati wa uchaguzi. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa CUF wilaya ya Kinondoni anayemaliza muda wake Mheshimiwa Juma Nkumbi wakati akifungua mkutano mkuu wa uchaguzi wa viongozi wa wilaya leo jijini Dar es Salaam.
Chama chetu cha wananchi CUF, swala la rushwa halipo. Unachaguliwa kwa uwezo wako, kwa kujenga hoja na uwezo wako wa kupambana na chama tawala. Hatuchaguani sisi kwa sababu una pesa nyingi. Unaowaona hapa wengi waliochaguliwa ni watu wa kawaida tu, hawahitaji hata kutoa chochote.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.